Hakimu wa mahakama ya Harare amemhukumu mwanaume mmoja raia wa Zimbabwe kifungo cha miezi 11 jela baada ya kupatikana hatia ya kuilawiti maiti. Big Sipiliano Wajacha alipatikana na hatia ya shambulio la aibu la kukiuka haki za marehemu. Vitendo kama vya Sipiliano vilipigwa marufuku na hakimu wa Harare Isheunesu Matova kwa sababu alishindwa kuwaheshimu wafu wanajamii waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya mazishi. Sipiliano alikumbushwa na hakimu kwamba hata wafu wana haki. Si kawaida kwa mtu kufanya vitendo vya ngono na maiti. Mahakama inasema ikibainisha kuwa maiti zina haki za kimsingi, basi unashtakiwa. Mambo yanaweza kuwa mabaya zaidi ikiwa angerudisha wanaume wake, Matova alionya. Hukumu ya Sipiliano ilisitishwa kabisa kwa kosa la kwanza ikiwa angemaliza saa 210 za huduma ya jamii. Katika shtaka la pili alihukumiwa kifungo cha miezi 5 jela na miezi 2 kusimamishwa ikiwa hakutenda uhalifu mwingine katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Miezi 3 ya mwisho ya kifungo chake ilisitishwa ikiwa alimaliza saa 105 za huduma ya jamii katika kituo cha ZRP Epworth. Matova alidai kuwa Sipiliano alikuwa mtu mwenye familia na kwamba alikuwa akitunza familia yake licha ya kulaumiwa kwake kwa kiwango cha juu cha maadili. Sipiliano alikuwa amekataa mashtaka hayo akidai kwamba alichokifanya ni kulala juu ya mwili na si kuunyanyasa kingono. Hata hivyo, pamoja na kusema kuwa Sipiliano alikataa madai hayo, lakini inasemekana kuwa aliingia kwenye chumba cha maiti na kutaka kutimiza ahadi yake alikuwa amejiwekea juu ya mwanamke huyo. Pia mwanaume huyo alisikika akisema kuwa mwili huo bado unamvutia hata kama alikuwa amekufa na kujilaumu kwa nini hakufanya naye ngono kipindi mwanamke huyo alivyokuwa hai. Mwanaume huyo hakuishia hapo, akajilaza juu ya mwili na kuanza kufanya mapenzi na maiti hiyo akiwa bado amevalia mavazi yake. Mmoja wa wahudumu wa mazishi alijaribu kumzuia Sipiliano kuto kufanya kitendo hicho, lakini alitishia kumzuru. Hata hivyo, Sipiliano alikamatwa na kuwekwa hatiani kwa kosa la kufanya mapenzi na maiti. Chanzo ni Face of Malawi. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo.